Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Na wewe unataka niseme?
Ndiyo, sema baba.
Seme kidogo au sana?
Sema tu baba yangu.
Ngoja niseme kidogo.
Sema baba yangu yote.
Mimi nataka nikusaidie kansa ya maziwa.
Amena.
Tunapoombea hawa wa kansa, kuna kansa, unapata uvimbe kwenye kansa, kwenye matiti.
Amena. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo baba yangu.
Ni kansa ile.
Ndiyo baba yangu.
Inafutika saa hizi na wewe unapona.
Yes! Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Ekeldama.
Amen.
Kichwa chetu cha somo kinasema Ekeldama,
Amen.
neno la Kiebrania lenye maana ya konde la damu.
Yes. Amen. Yes.
Ekeldama,
Amen.
neno la Kiebrania lenye maana ya konde la damu.
Yes. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza na mstari wa 19 ndicho kichwa cha somo letu.
Amen. Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wake wa 19, nasoma kwa jina la Yesu. Ikajulikana na watu wote wakaao Yerusalemu, hata konde lile likaitwa kwa lugha yao Akeldama, maana yake konde la damu. Amen.
Ekeldama ni neno la Kiebrania
Amen.
lenye maana ya konde la damu.
Yes.
Konde hili la damu lilizinduliwa na mtu mmoja anayeitwa Yuda Iskarioti, ambaye alimsaliti Kristo kwa kumuuza kwa vipande 30 vya fedha.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Na fedha yake ilipoonekana imemgeukia kuwa damu, anapotaka kufanya matumizi yoyote vikashindikana, alijaribu kuirudisha ndani ya hekalu.
Amen. Amen. Amina.
Hekalu hili alikuwa la mashetani, lilikuwa ni hekalu la Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, na kulikuwa na makuhani, ila walichokuwa wamefanya ni kuvibadili vipaumbele vya hekalu.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ambavyo Mungu alikuwa amevikusudia, wakatunga sheria na taratibu zinazowafeva wao na kuwagandamiza watu.
Amen. Yes.
Sema amina.
Amen.
Na ndipo Yuda alipoamua kuvirudisha vile vipande 30 vya fedha ndani ya hekalu, kwa sababu wakuu wa hekalu, makuhani, ndio waliomuonga vile vipande kwa ajili ya kumnunua Kristo.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Sasa Kristo naye alikuja kutununua sisi.
Amen.
Sasa shetani ilikuwa ni alama ya kuharibu biashara ya Mungu, ya ukombozi, ya ununuzi.
Yes. Amen.
Ununuzi ambao Yesu alikuja kuufanya. Kwa sababu maandiko anasema mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila nini?
Amen. Yes.
Bila fedha.
Amen.
Manake ukombozi wetu, fidia yake haikuhitajiwa malipo ya pesa.
Amen.
Hana.
Fidia yake ilitakiwa malipo ya damu, ambapo ndipo tununuliwe kutoka kwa yule kahaba mkuu aliyoko ndani ya maukoo zetu na mafamilia zetu, auzae mataifa kwa uchawi wake.
Yes. Amen. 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 Amen.
Yesu akaja kutununua.
Ndio.
Sasa shetani akishajua ya kwamba kuna biashara inafanyika, na hii ndiyo ilikuwa biashara ya awali, kuwanunua watu na kuwageuza kuwa watumwa, kuwageuza kuwa watumwa, kuwatumikisha, kununua nyota zao, kununua damu zao kwa makafara kwa ajili ya vyeo na utajiri.
Amen. Ndio. Yes. Amen. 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 Ndio.
Yesu akaona ule mfumo shetani aliyouweka ni lazima na yeye mwenyewe aingie kwenye biashara, aje aliharibu soko la mashetani kwa kutununua kwa damu yake.
Yes. Yes. Amina. Amen.
Shetani akashtuka, akawa amejiandalia mtu aitwaye Yuda na kupeleka ubunifu huu ndani ya kanisa, ndani ya hekalu, ili waanze kumnunua yeye kabla hajatununua sisi.
Ndio. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Lakini kwa kuwa hekima ya mwanadamu ni dhaifu, hekima ya Mungu ina nguvu kuliko hekima ya mwanadamu.
Hey. Amen.
Akaipindua ile hekima. Yule aliyeingia kwenye biashara akaamua kurudisha pesa mwenyewe ndani ya hekalu.
Yes. Amina.
Na mimi nimekuombea kila biashara iliyofanyika kwa ajili yako, wanaonunua nyota zako, walionunua hatima yako, walionunua damu yako kwa kukuwekea virusi na magonjwa, kansa, sukari na presha, hiyo biashara na tabiri ivurugike ndani ya mwezi huu.
Amen. Yoyote. Ika.
Wewe sio bidhaa tena, haustahili kuuzwa tena.
Amen. Amina.
Yuko mtu wa level ya juu alishakununua kwa gharama isiyokuwa ya kawaida, na hakuna anayeweza kuilipa hiyo gharama, ni Mungu peke yake.
Amen. Hallelujah. Amen.
Kwa hiyo ustahili kuuzwa tena, na chochote kilichonunuliwa kwako na amuru kirudishwe ndani ya mwezi huu kabla haujaisha.
Amen. Amen. Rejesha. Rudisha.
Irudishwe au ibakie hivyo? Hujaelewa? Tuko kwenye msimu wa ajabu,
Amen.
msimu wa kuharibu biashara ya shetani kupitia malipo ya damu.
Amen. Yes.
Leo tuna watu watumishi wamenunuliwa, tuna watu mabinti wamenunuliwa, tuna watu ni vijana wamenunuliwa, kwa sababu ya kukosa uwezo wa kumiliki fedha.
Ni kweli. Ndio. Yes. Amen.
Wao wamegeuka kama bidhaa.
Yes.
Hiyo biashara na amuru iharibiwe kwa damu ya Yesu.
Haribika.
Wengine wanauzwa kwa ngono,
Ndio. Yes.
wengine ni nyota zinachukuliwa kwa lengo la kibiashara ya damu.
Ni kweli. Yes. Yes.
Konde la damu.
Akeldama. Yes.
Mwanzilishi anaitwa Yuda Iskariot.
Amen. Yes.
Ili watu wote waliowasaliti na wanaofanya kazi kwa mifumo ya damu waingizwe kwenye hilo konde.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Wasaliti wameongezeka.
Yes.
Watu wanasalitiwa kwenye ndoa, watu wanasalitiwa ndani ya kanisa, wanaasi viongozi wao wa kiroho kwa maneno machafu, kumbe ni roho ya Yuda.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli. Yes. Yes.
Konde la damu linatumika leo, tunalikausha kwa damu ya Yesu.
Kauka.
Hebu ruka juu, sema likaushwe kabisa.
Ikaushwe kabisa.
Sema hey!
Hey.
Likaushwe au libakie hivyo? Hujaelewa?
Yes.
Mathayo sura ya 27 mstari wa 8.
Mathayo sura 27 Mstari wa 8 ninasoma kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Ndiyo.
Kwa hiyo konde lile huitwa konde la damu hata leo.
Ehe.
Mstari wa 9. Ndipo likatimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema,
Ndiyo.
wakavitwaa vipande 30 vya fedha kima chake aliyetiwa kima,
Kima chake aliyetiwa kima. Ehe.
ambaye baadhi ya Waisraeli walimtia kima, wakavitumia kwa kununua konde la mfinyanzi kama Bwana alivyoniagiza.
Ndiyo. Kama Bwana alivyotabiri kwenye maandiko matakatifu kwamba shetani anataka kuanzisha kilinge kipya kupitia Yuda, ambacho kilinge hiki kitakuwa ni cha damu, bahari ya damu, bahari nyekundu, konde la damu, makuhani wote wa kishetani ambao wanafanya biashara za damu ndiko watakakozaliwa, wanakosimamia maagano ya kishetani ndiko watakakozaliwa, wanaofanya vita na watakatifu ndiko watakakozaliwa.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen. Yes. Yes.
Hebu sema wapigwe mpaka wafe.
Wapigwe mpaka wafe.
Wapo makuhani wa kishetani ambao wanasimamishwa na agano la konde la damu.
Amen. Yes.
Wameajiriwa kufanya vita na wale walionunuliwa kwa damu ya Yesu, ili wahakikishe ya kwamba wanapoteza thamani yao, wanasahau gharama waliolipiwa na Mungu, ili wapate kununuliwa iliyoko ndani ya damu ya Yesu Kristo, ambaye maandiko yanasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Ile neno pekee manake hakuna mwingine.
Ndio.
Upekee manake inaonesha thamani ya huyo aliyetolewa hiyo sadaka.
Thamani
Maandiko anasema jinsi hii alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Yes. Yeyote. Yes. Amen.
Nasi tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Amen.
Watu wanadondoka kwenye dhambi, watu wanarudi kwenye tope.
Ndio. Kweli.
Hii ni vita ya konde la damu, linafanya mashambulizi ili watu washindwe kuvuka kuelekea kwenye hatima zao. Damu ya Yesu ni lango, damu ya Yesu ni njia, damu ya Yesu ndio upatanisho pekee baina ya Mungu na watu.
Yes. Yes.
Damu ya Yesu ndio inayopeleka watu kwenye hatima, ndio inayorudisha mahusiano na Mungu mwenye kuandika hatima za kila mtu.
Damu. Amina.
Shetani ametengeneza konde maalumu ambalo hilo ndilo alilowekeza damu pale, na mkuu wao akiitwa Yuda Iskarioti, ambaye alikwenda kujinyonga na akanunua hilo konde.
Yes. Yes.
Hekalu likanunua hilo konde.
Ndio.
Yes.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mimi nimeolewa toka 2013.
Ndio.
Kwa hiyo na miaka kama 8 hivi kwenye ndoa, lakini sikubahatika mtoto. Maana nilifika hapa mwezi wa 8, mwezi wa 9 mwishoni nikawa nimepokea ujauzito.
Ukapokea ujauzito.
utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Mimi naitiwa kwa jina la Mlasi Fatuma.
Una shuhuda ngapi?
Moja. Mimi namshukuru Mungu. Nilikuwa natupiwa ugonjwa wa kifafa.
Ulikuwa unadondoka kifafa.
Wa kifafa miaka 4 hivi nilishatunziwa, nilienda kuwang'anga, nikaenda kuwafumu, haviwezekani.
Na umetokea hapo umesema?
Mtoto wa kaka yangu mwenye kwa Marekani akaniitisha huku.
Kutoka wapi?
Kutoka Kongo.
Umetokea Kongo.
Natokea Kongo.
Nyanyua tu mikono yako juu, mpigie tena Yesu makofi mengi. Ongeza tena vigelegele vikubwa. Kwa hiyo mtoto akakako yuko Marekani
Ninga nasema dada yake akaenda nikamata Kongo, nikakuikala kwake, njo akanileta huku, nikakuja hapa tukauliza, si kufika hapa tukauliza gisi wenye wanafanyaga hapa. Umoja makuani akatuambia eti
mkapewa sasa maelekezo,
tununue vifaa tuanze kunywa. Nikanunua vifaa vya kiroho nikaanza tumia,
ukachukua vifaa vya kiroho kaanza kutumia
na nikaanza tumia mpaka hivi nilikuwa najisikia niko huru kabisa.
ndio Kifafa kimetoweka.
Mie Namshukuru Mungu niko mzima na uzima wangu wote.
Umepona.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine nzito.
Mimi mwenyewe na miaka 4 sijaona hedhi yangu.
Miaka 4 hujaona siku zako.
Miaka 4.
Baada ya maombi.
Baada ya kushika lile jiwe na maombi, Jumatatu nikaziona siku zangu.
Ukafunguliwa.
Nikafunguliwa.
Makofi tena yenye ujazo na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Shuhudia mama yangu mzazi alikuwa anasumbuliwa na presha, vidonda vya tumbo na ganzi kwenye miguu.
Sawa.
Baada ya kufika kwenye madhabahu hii na kutumia vifaa vya kiroho amepona kabisa.
Kapona kabisa.
Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina anaitwa Frank Pius Suta. Nipo hapa kwa ajili ya kumwaibisha tena shetani. Baba mwanzo alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa mapafu.
Mapafu yalikuwaje?
Mapafu yalikuwa yamejaa maji.
Mapafu yalikuwa yamejaa maji.
Ndio.
Na hilo tatizo limemsumbua kwa muda gani?
Ni muda mrefu kama miaka 5. Baada hapo akawa anaendelea na matibabu na mimi nikatuma vifaa vya kiroho. Akawa anatumia na baadaye akapata unafuu akapona. Baada ya hapo ilikuwa ni siku ya Jumapili.
Ndio.
Akaenda kanisani. Alipoenda kanisani akaniambia kwamba alipoenda kule akawa anajisikia vibaya. Hasa baada ya hapo kilichoendelea mida ya saa 9 usiku. Dada yangu akanipigia simu.
Sawa.
Kwamba bwana mzee imekuwa hali mbaya. Unaona wakati analia. Kaambia dada, mbona sielewi unaniambia lakini unaona mbona unalia? Shida ni nini? Kaambia bwana mzee amekufa. Nikamwambia mzee wangu hajafa. Nyinyi mnamuona amekufa lakini mzee hajafa, kwa sababu naamini shetani kafanya mabadilisho, kaleta mufu lakini namuona mzee yupo.
Makofi yenye ujazo na vigelegele vingine vikubwa. Kwa maana akakupigia simu kwa analia kwamba baba kafa.
Ndio akanipigia simu kwamba mzee amekufa.
Sawa.
Mimi nikakataa kwamba kwa imani yangu na namjua Yesu wa Ngomeni kwamba anafufua wafu. Mzee wangu ni mzima.
Ndio.
Ndio nikasema sasa naomba wote tusimame tufanye kitendo cha imani kwa kuomba.
Wewe uko Dar es Salaam hapo?
Mimi niko Dar es Salaam. Nikasema sasa napiga simu tunajiunganisha. Hii simu nitakalo mimi naomba na nyinyi mnaomba, mtamwekea kifuani. Sasa dada yangu kutokana na mambo kwamba tayari kashaona mzee kafa kama kachanganyikiwa.
Na wanafamilia sasa walikuwepo pale.
Wanafamilia walikuwepo pale. Unaona? Basi kweli mimi nikaanza kuomba na kule nako naomba, tumeomba, tumeomba, tumeomba. Wako na mjomba wangu pale. Ule mjomba wangu kwa sababu nilikuwa nawafundisha kwenye kuomba kwamba ukiona kuna kitu kinakusukuma kufanya, fanya pale, nakuwa ni Yesu mwenyewe anakutuma ukifanye.
Ndio.
Kweli baada ya wakati tunaendelea na maombi, ule mjomba wangu, dadangu alikuwa ameshika simu. Akakuta kuna kitu kinamsukuma aichukue ile simu amwekee mzee kifuani. Kweli akaenda akanyang'anya ile simu alipomwekea kifuani. Wakati mimi naendelea kuomba na tamka Yesu hapa Ngomeni. Baadaye mzee akakuta ananyanyua mkono. Unaona, ananyanyua mkono na baadaye akainuka.
Alivyoinuka akawa anashangaa watu wamejaa mle kwenye chumba chake. Kwamba nyinyi vipi, mbona mmejaa mle?
Kwa baada ile maombi kanyanyuka.
Baada ya maombi akanyanyuka.
Aliyekuwa amekufa kanyanyuka.
Aliyekuwa amekufa.
Na wewe ungenyanyuka kwenye kiti chako. Hebu mtukuze Yesu kwa makofi. Ongeza tena shangwe nyingine kubwa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi namshukuru Mungu na namshukuru na Baba Kuhani kwa maombi na kutujenga kiimani. Kwa sababu ningekuwa sina imani ile ambayo tunafundishwa hapa, basi mzee wangu mpaka sasa hivi ningekuwa tayari nishamzika.
Kwa na aliporudi sasa na kila kitu amepona.
Yaani namshukuru Mungu sasa hivi huyu hapa yeye mwenyewe ataongea.
Mapafu hayapo tena.
Yaani mapafu yapo sawa, Kapona kabisa, namshukuru Mungu.
Kapona kabisa. Yuko mzima.
Yuko vizuri kabisa.
Wewe makofi yako na vigelegele vyako viko wapi? Hebu ongeza tena amina nyingine nzito kabisa hapo ulipo.
Mimi kwa majina naitwa Mary Modest Shayo.
Una shuhuda ngapi?
Moja, na shuhuda moja. Natokea Dodoma.
Sawa.
Napenda kumshuhudia Mungu kwa miujiza mikubwa aliyomtendea mdogo wangu Salvatori, mtoto wa kiume, yuko Mwanza. Aliumwa figo kwa muda mrefu tangu mwaka 2002.
Toka mwaka 2002.
Ndiyo, aliumwa vidonda vya tumbo kwa muda mrefu sana na pamoja na figo na miguu ilikuwa inavimba.
Figo zilikuwaje?
Figo zilianza kufeli kabisa.
Zote mbili.
Ndiyo, maana wiki tatu iliyopita akasema dadangu sasa unaona ninakufa kwa sababu figo zote zimeshafeli. Miguu imejaa, hawezi hata kutembea. Sasa na mimi nikapata wazo, nikamtuma mtu huku nikiwa Dodoma, nikamtuma mtu kutoka Dar es Salaam anichukulie maji ya kiroho na mafuta, akanisaidia akapeleka Mwanza. Ili aweze kuyatumia.
Sawa.
Alivyoyatumia nikamwambia amini tu kutumia hayo, usikiri kufa, maana kila saa anasema mimi nakufa. Nikamwambia usikiri kufa, utapona tu. Ukiamini tumia tu haya maji na haya mafuta ya kiroho.
Ndio.
Ukweli alitumia siku ya kwanza na siku ya pili, siku ya tatu nyuki walikotoka sijui walitokea wapi, walijaa nyumba nzima, wakakizuka kile kitanda mpaka waliogopa nyumba nzima Ndio.
Pale alipokuwa mgonjwa.
Basi wakachukua tu yale maji niliyokuwa nimetuma yale ya kiroho wakamwaga. Walipomwaga walidondoka wote chini, wakawa kama vile wamekaangwa yani.
Wale nyuki. Makofi mengi na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Baada ya hapo walijaa hofu sana. Baada ya hapo basi mgonjwa alilala usingizi sana mpaka kesho yake akaona amepata nguvu, akaanza kutembea mdogo mdogo, ule uvimbe kwenye miguu na tumbo kwa imejaa ikaanza kutoweka.
Tumbo nalo lilikuwa limejaa.
Ndio. Basi yani baada ya siku tatu akawa amepona kabisa, mpaka akawa anashangaa, akaniambia dadangu, yani huyo ni nabii wa Mungu kweli kweli.
Akapata nguvu kabisa.
Ndio.
Nyanyuka kwenye kiti, sindikiza makofi, ongeza tena na vigelegele vingine vikubwa. Baada ya kuendelea na maombi sasa yuko mzima.
Ni mzima kabisa. Hata juzi amenitumia message hapa, dadangu, nimeenda kucheki figo, nimeambiwa nile vyakula vyote 100% ni mzima.
Figo zimerudi kabisa. Wewe unangoja nini kwenye kiti chako? Hebu ruka juu. Chapa chapa chapa. Ongeza makofi wewe. Sema amina nyingine kubwa. Kawa mzima kabisa.
Ni mzima. Anasema hajawahi kuona kitu kama hiki. Huyu ni nabii wa Mungu kweli kweli jamani.
Na alikuwa ameshaanza kufanya dialysis miaka 20.
Ndio. Miaka 20, hata alikuwa hawezi kufanya chochote, hawezi.
Kwa miaka 20.
Miaka 20.
Lakini leo ni mzima.
Ni mzima, mzima kabisa.
Unangoja nini tena kwenye kiti chako? Ungenyanyuka ukapiga mikono yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele vikubwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina yangu naitwa Diana George. Ni mwenyeji wa Iringa.
Sawa.
Kijiji kinaitwa Kiponzelo. Aliyoko mbele yenu ni kaka yangu wa kuzaliwa, mama mmoja baba mmoja. Ni mzaliwa wa pili kwenye familia yetu.
Mzaliwa wa pili.
Ana story ndefu kidogo, lakini kaka alitoweka nyumbani toka mwaka 2004.
Toka 2004.
Alivyoondoka, yani uondokaji wake ulikuwa kama mtu ambaye anatoroka. Na kauli zake
Alitamka kwamba yeye hatoka arudi kule nyumbani, yuko tayari kufa kama mbwa. Yaani ni kwamba alikuwa amejikataa.
Alivyokuwa anaondoka.
Ehe. Sasa tumekuwa tukihangaika kwa kipindi kirefu sana kumtafuta huku na huku. Kuna wakati mara unasikia ameonekana Mbeya, ukisema uhangaike labda unaweza ukapata namna ya kuweza kupata mawasiliano naye, inashindikana. Kilichokuja kutokea, ninamshukuru Mungu sana kupitia ibada ya habari njema mwezi wa 6. Mimi nilipata habari njema kwa kaka yangu
aliyepotea toka mwaka 2004.
Ndio. Nakumbuka wakati tunaomba baba alikuwa anatuamrisha tuombe, mimi nilishika sadaka. Nikasema habari njema ninayoitaka, Yesu naomba unionyeshe. Nina imani Yesu wa Ngomeni hujawahi kushindwa. Naomba leo nijue kuhusu habari ya kaka yangu, kwa sababu mama alikuwa ameshakata tamaa, alikuwa anajua mwanae alishakufa.
Sawa.
Lakini kila nikikaa naona hapana, kaka yangu mimi yuko hai. Ninamshukuru Mungu Baba, kitu ambacho nilikuwa nakililia siku zote ni hiki, na huyu ndiye kaka yangu.
Kwa kakako amerudi.
Amerudi toka 2004 mpaka leo.
Manake miaka kama 8.
Sio miaka 8, miaka 18.
18.
Ndio.
18 hayupo.
Huyu hapa uhalisia wake amekutwa akiwa yuko hivi. Na ndivyo unavyomuona, hana chochote, hana kibakuli, hana, yani hivi alivyo.
Lakini karudi mzima kabisa.
Huyu hapa.
Nyanyuka kwenye kiti chako, piga mikono yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele vingine vikubwa. Sema tena amina nyingine zipo. Mtu miaka 18 haijulikani alipo.
Ndio.
Lakini baada ya maombi karudi.
Ndio.
Na yuko mzima kabisa.
Kama unavyomuona.
Kama tunavyomuona hapa. Vigelegele vyako mbona ni vichache na makofi yako ni madogo? Hebu chapa tena makofi ya kutosha na vigelegele vikubwa.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Na hii ni jinsi ya kutupata Jehova Jire TV kwenye TV yako. Kwa wewe mwenye kisimbuzi cha Azam, fungua upande wa chaneli zako, kisha fungua kwenye other channel, utaona namba 0006 Jehova Jire TV, bonyeza na utakuwa umetupata moja kwa moja. Na wewe mwenye kisimbuzi cha antena cha Star Times, shuka mpaka namba 455 Jehova Jire TV na utakuwa umetupata moja kwa moja. Jehova Jire TV, we shine together.